Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa kuhusiana na Tanasha Donna Okechi. So kwa kipindi hiki hapa ambacho kama unavyofahamu ni kwamba Zari ametimba Tanzania, Dar es Salaam kuleta wana wa Diamond kwa Diamond mwenyewe nyumbani kwake Mbezi Beach, na kwa sasa hivi Zari yuko pande zile, anaishi pale Mbezi Beach kwa muda kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wana have good time na baba yao. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kwa upande wa pili huku kwa ex girlfriend wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Tanasha Donna Okechi, ni kwamba Tanasha bwana ilitakiwa afanye performance ya katika tamasha moja kubwa sana pande hizo za 254 ambalo linafahamika kwa jina la The Nile Fest, yani The Nile Festival Ultimate Brunch. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha ameamua asiende kuperform katika tamasha hilo. Na ye mwenyewe pia amesema kwa nini amecancel kwenda katika performance ya tamasha hilo la The Nile Fest. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba before I say anything else, I would like first and foremost apologize to my fans for not being able to perform anymore at the Nile Festival this Saturday. Yaani amemaanisha kwamba kwanza kabisa kabla sijasema chochote ningependa kuomba radhi kwa mashabiki zangu kwa kuwa sitoweza kuperform tena katika tamasha hili la The Nile Festival Jumamosi hii. Due to the unforeseen circumstances, my team and I had to cancel the show. Kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, mimi na timu yangu tumeamua tusitishe show hiyo. Kwa mashabiki zangu, to my fans and supporters, kwa mashabiki zangu na watu ambao wanao ni support, there will be many more to come. Kutakuwepo na mambo mengine kibao yatafuata. Yani kutakuwepo na show nyingine kibao zitafuata, lakini sio hii tena ya The Night Show ambayo yeye mwenyewe Tanasha ameamua asiende kuperform. I believe it is really high time promoters and organizers stop taking artists for granted and respect the craft. Yani akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi ni muda umefikia ni muda umewadia kwa mapromota na waandaaji wa show waache kuwachukulia poa wasanii na waheshimu sanaa zao. We put a lot of work, hard earned money and time in the craft and brand. Amesema kwamba hapa kwamba wao wametumia nguvu nyingi, yani wamefanya kazi kwa bidii, wamewekeza pesa, wamewekeza na muda katika sanaa yao. Kwa mashabiki zangu, to my fans, I'm sorry to disappoint all those who purchases tickets on my behalf. Na kwa mashabiki zake anawaomba msamaha sana kwa wale watu ambao walionunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona yeye. I will make it up to you real soon and more show dates will be announced very soon. Akiwa anamaanisha kwamba atajitahidi kuwarudishia kwa chochote alicho, yani atajitahidi ku make it up to them, yani maana yake ni kama vile atajitahidi sana ku apologize, yani kuwaomba radhi kwa namna nyingine, na pia vile vile ata announce, atatangaza tarehe nyingine ambazo atafanya show. So kwa hii show hii hapa ameamua Tanasha aachane nayo, asiende kufanya, kutokana inasemekana kwamba kuna vitu fulani vya promoters wamekuwa hawajakubaliana vizuri na management yake katika swala zima la kulipana pesa. Kwa hiyo kiasi cha pesa ambacho alitakiwa alipwe ameona kama vile wanamchukulia poa, kwa hiyo ameamua asiende kuperform. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na alikuwa anaomba radhi mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.